Baada ya burudani fupi hiyo tumerejea tena kipindi ni Morning Trumpet. Hii ni asubuhi pamekucha barabara katika jiji la Dar es Salaam. Mamlaka hali ya hewa imetoa tahadhari ya kuongezeka kwa joto, nasi tumesema tutakwenda nalo hivyo hivyo. Na kwa wakati huu ni wasaa wa madas na tunaangazia mwenendo wa soko la hisa kwa mwaka 2019, hali ilikuwaje? Lakini kabla hatuja kwenda huko na mgeni wangu Maureen Marwa, afisa mtendaji mkuu kutoka soko la hisa, tufuatilie habari hii na kisha tutarejea hapa katika kuendelea zaidi.
Takwimu zinaonyesha mwaka 2018 ziliuzwa hisa zenye thamani ya bilioni 208.96, huku mwaka mmoja baadaye thamani ilifikia bilioni 624.82. Tathmini hii inaonyesha kwamba kumekuwa na ongezeko la mauzo ya hisa yaliyofikia bilioni 415.86 kama anavyoeleza meneja miradi DSE Emmanuel Nyalali.
Ukilinganisha na mauzo ya mwaka 2018 ambapo jumla ya hisa milioni 93.91 zenye thamani ya shilingi bilioni 208.96 ziliuzwa na kununuliwa sokoni.
Nyalali akatumia nafasi hii kuainisha hali ilivyokuwa punde baada ya kampuni ya Acacia kuondolewa na athari zilizoikumba soko hilo.
Robo ya thamani ya soko imeondoka sokoni, na hii inatokana na kwamba Acacia haijaorodheshwa tena kwenye soko. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini vile vile Acacia kwa sababu walikuwa wameorodhesha kampuni yao hapa, walikuwa vivyo wanalipa tunaita listing fee, yani fee ya kuorodhesha hisa kwenye kampuni, listing fee kwenye soko. Sasa hiyo vile vile haitalipwa, kwa hiyo tumekosa revenue nini kwa upande mwingine. Na hawa portfolio investors ambao ni global wanaweza siwe wanawekeza kutokana kwamba wanaona soko hili bado ni dogo. Kwa hiyo hiyo ni other nini unaweza kusema indirect impact ambayo tunaipata, tunaweza tukaipata kwenye soko.
Biashara iliyofanyika katika soko la hisa kwa wiki iliyoishia Januari 3 mwaka huu inaonyesha hisa 328,921 zenye thamani ya shilingi milioni 800 na laki moja zilinunuliwa na kuuzwa sokoni. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Baada ya taarifa hiyo tumerejea hapa studio, ninaye Maureen Marwa, yeye ni afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa. Tutazungumza naye kuhusiana na mwenendo wa soko la hisa. Karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari za asubuhi.
Ni nzuri tu.
Katika taarifa ile nimesikia soko ni dogo, ina maana gani?
Okay, udogo wa soko unapimwa na ukubwa wa uchumi. Ndio kigezo kizuri. Huwa kwa lugha ya kitaalamu tunaita market capitalization to GDP. Yaani ukubwa wa soko ukilinganisha na ukubwa wa uchumi. Sasa ukubwa wa soko letu ni kama shilingi trilioni 17. Na uchumi wetu uko zaidi ya trilioni 130. Kwa hiyo ukiangalia ni kama asilimia 13, 15 hivi ya ukubwa wa uchumi. Sasa ukiangalia kwenye mataifa mengine ambayo yamepiga hatua katika haya masoko ya mitaji kwa sababu walikuwa nayo muda mrefu au kwa sababu uchumi unayategemea katika kukua kwa uchumi. Hicho kigezo cha ukubwa wa soko, ukubwa wa mtaji wa soko ukilinganisha na ukubwa wa uchumi husika, huwa kwa mfano kwa taifa kama Marekani ni zaidi ya asilimia 100. Kwamba ukubwa wa soko ni zaidi ya asilimia 100 ya ukubwa wa uchumi wao.
Ndiyo.
Na mataifa mengine haya ambayo yameendelea unakuta ni karibu asilimia hizo 100 au na zaidi. Na kwa mataifa haya ambayo ni ya kati ambayo wanaita emerging, unakuta kwenye level za angalau asilimia 50 hadi 70. Na kwa mataifa haya machanga sasa kama sisi ambapo soko lipo kwa miaka kama 20 tu, bado mchango wa soko la hisa katika ku finance uchumi ni ndogo. Na kwa hivyo sekta binafsi, sekta ya umma haitumii sana soko la hisa katika kukuza uchumi. Kwa hivyo utakuta kwamba ukuaji wa soko la hisa kwa maana ya ukubwa wa mtaji wake na ukuaji wa uchumi vinakuwa kama viendi sawasawa au mchango huu ni mdogo sana. Kwa hiyo hicho ndicho kinachomaanishwa.
Matokeo yake ni nini?
Matokeo yake ni kwamba uchumi ili kukua kuna vitu vingi vinavyopelekea. Mojawapo ni Matumizi ya taasisi mbalimbali au vyombo mbalimbali katika huo uchumi, zile economic entities. Kuna serikali, kuna sekta binafsi ambavyo kuna vyanzo mbalimbali vya mapato ambayo yanapelekea kufinance shughuli mbalimbali za sekta ya umma na sekta binafsi. Kwa serikali kuna kodi pamoja na kukopa pamoja na vyanzo vingine.
Ndiyo.
Kwa sekta binafsi vile vile kuna hisa, kukopa pamoja na vyanzo vingine. Kwa hivyo kwenye upande wa serikali kuna uwezekano wa kwamba kodi inategemewa sana upande wanaita fiscal kule, na kwenye upande mwingine huu wa monetary yawezekana ni mabenki zaidi. Kwa hiyo wakati kunatakiwa kuwe na mabenki pamoja na sekta ya masoko ya mitaji. Kwa hivyo kama sekta hii ya masoko ya mitaji haifanyi vizuri sana, ambayo pia inatumika katika kukopa, kwa sababu hatifungani zikiuzwa zinaorodheshwa katika soko hili la mitaji na ndio kukopa huko. Kwa serikali wanauza zinaitwa treasury bonds, yani hatifungani za serikali, serikali inakopa, lakini vile vile sekta binafsi inakopa kama inataka kukopa mitaji ya muda mrefu, inauza vitu vinaitwa hatifungani za makampuni binafsi, yani corporate bond. Sasa kwa sisi hapa jinsi ambavyo umeuliza athari, jinsi ambavyo tunaenda kupata pesa kwa ajili ya kufinance shughuli zetu mbalimbali za kiuchumi kwa sekta ya umma na sekta binafsi, bado soko la hisa kwa maana ya kukopa, serikali kukopa kwa kutumia soko la hisa, serikali za mitaa kukopa kwa kutumia soko la hisa, sekta binafsi kukopa kwa kutumia soko la hisa, bado haifanyiki vizuri sana. Lakini vile vile kupata mitaji kwa kuuza hisa, kwa mfano kampuni sekta binafsi inahitaji mtaji mkubwa, inaona kwamba tukiendelea kujitegemea sisi wenyewe kama familia au kama partners kwenye hii biashara, mtaji ni mdogo, hatukui kwa kiasi kikubwa.
Sasa
Kukua kwa kiasi kikubwa kwa kampuni maana yake ni kwamba ajira zinatolewa, mapato zaidi serikali yanapatikana.
ndiyo
Sasa vyote hivi kama vifanyiki kutokana na huu udogo wa mchango wa hiki ambacho kilitakiwa kuchangia zaidi, inamaanisha hata hizo ajira, ukuaji wa uchumi, mapato ya sekta binafsi kwenda serikalini, serikali yenyewe kupata mtaji kwa kutumia masoko ya hisa ya ndani inakuwa ni mdogo.
inakuwa mdogo.
Hiyo ndio athari yake.
Tunapoangalia mwenendo wa soko la hisa kwa mwaka 2019, unatathmini hali ilikuwaje?
Mwaka 2019 ulikuwa mwaka mzuri kwa ujumla wake, na ni mzuri kwa maana hizi. Nitataja vigezo kama vitatu vya kimsingi. Cha kwanza ni ukwasi, tunaita liquidity. Wakati mwingine waga kuna confusion ya hilo neno ukwasi, liko kama halikai kama kuonyesha kwamba ni jambo zuri, lakini ukweli ni kwamba tunapoongelea ukwasi ni kwamba ni liquidity, uwepo wa pesa kwa ajili ya hii biashara ya hisa na mitaji, tunapoongelea kwa muktadha wa masoko ya hisa. Kwa upande huo ilikuwa ni mwaka mzuri sana kwa sababu kama ambavyo taarifa iliyopita muda mfupi imetuonyesha, mwaka uliopita tulikuwa na kama bilioni 250 jumla kwenye upande wa hisa, ndio biashara iliyofanyika sokoni. Mwaka huu tuna bilioni 600 kama 25. Kwa hiyo hilo ni ongezeko la karibu bilioni 400 hivi kwa kipindi cha mwaka mmoja. Hilo ni ongezeko niseme kubwa sana kwa sababu ni karibu mara tatu ya tulivyokuwa mwaka 2018. Na kwenye upande wa hatifungani hizi ambazo nimezitaja, serikali inakopa kwa kuuza hatifungani na sekta binafsi pia inakopa kwa kuuza hatifungani ambazo ni sources za mitaji ambayo ni mirefu. Ukiacha kwenda kukopa katika mabenki pamoja na taasisi zingine za kifedha. Kwenye upande huo vile vile hizo huwa zina biashara hiyo pia inafanyika sokoni. Kwa hiyo kuna ukwasi pia ambao unatengenezwa sokoni. Kwa upande huo ilikuwa tumefikisha karibu trilioni 1 na bilioni 175 kutoka kama bilioni 970 kwa mwaka jana. Kwa hiyo ni ongezeko la karibu bilioni 200 kwenye huo upande wa hatifungani. Kwa hiyo ukikombaini vyote hivi, jumla biashara iliyofanyika katika soko la hisa mwaka jana ni karibu trilioni 1.8 ukilinganisha na kama trilioni 1.1 mwaka uliopita.
Sasa
Kwa hivyo kwenye ukwasi, kwenye hisa pamoja na hatifungani tulifanya vizuri. Sehemu nyingine tuliyofanya vizuri ni kwamba tulipata international recognition ambazo ni jambo kubwa sana kwa maana ya kuongeza profile na visibility ya soko la hisa sana sana kwa wawekezaji wa nje.
ndio.
Kwa hivyo tuliweza kupata membership ambayo wanaita full membership ya jumuisho la masoko ya hisa duniani inaitwa World Federation of Exchanges. Sio hatua ndogo kwa sababu inamaanisha mmefikia viwango ambavyo wao wameviweka.
Sasa
Cha pili tulipata classification ya soko, lakini vile vile ndio nchi pia kuingia katika frontier market status.
Kabla ya hapo tulikuwa hatuko katika status yoyote. Kwa hiyo hapo ni kwamba tumeingia katika frontier market status. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawa wawekezaji wakubwa wa kidunia hawa wameona kwamba tunastahili kutokana na tunachokifanya kama soko kufikia katika level ya kuwa classified. Ili sasa wawekezaji wakubwa ambao vile vile wanaenda kwenye kuwekeza katika masoko kutokana na hizi classification wanaweza kuja sasa kuwekeza katika nchi yetu. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya pili, hiyo visibility pamoja na profile ya soko letu katika wawekezaji wa kidunia. Eneo la tatu ambalo huwa linapima mafanikio huwa ni ukuaji wa mtaji wenyewe katika soko. Sasa kama vile vile taarifa iliyopita imetuonyesha kwamba mwaka jana kulikuwa na delisting ya kampuni moja inaitwa Acacia Mining PLC kutokana na mazungumzo yalikuwepo na serikali, baadaye ikaondolewa katika soko la hisa la London na kwetu hapa ikabidi tuiondoe kwa sababu ilikuwa cross listed.
Ndiyo. Mazungumzo ya serikali na
Sasa ile ilipunguza mtaji kwa kama shilingi trilioni 2.7. Kwa sababu tulikuwa karibu trilioni 20, tumerudi kwenye trilioni kama 17 kama ambavyo tumesema, ni kutokana na hiyo kampuni kuondolewa katika soko.
Kwenye soko la
Sasa hii hapo hatujafanya vizuri. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba serikali ilikopa kwa kiasi kizuri, kiasi kwamba kuongeza ukubwa wa soko kwenye upande wa hati fungani za serikali, ambayo hiyo ni hatua nzuri.
sawa.
Yeah.
Sawa sawa. Kuna makampuni mapya yaliingia katika soko la hisa, Bwana Moremi,
Kwa mwaka jana hapana. Hapana.
kwa mwaka huu?
Kwa mwaka huu mpaka sasa hivi bado tuko tarehe 7 tu leo. Kwa hiyo leo ni tarehe 8. Yeah. Kwa hiyo ni kwamba kwa mwaka huu bado ni mapema mno, ila kuna application za kampuni ambazo zinategemea kuingia katika soko tunazifanyia kazi. Kwa hiyo ziko katika mchakato wetu wa kutazama na kutoa maoni ili waweze kuimprove. Na tukiwa tayari basi tutasema kwamba waendelee kupata mtaji kutoka kwa jamii, alafu baadaye zije katika soko. Na kwa kuwa ni taarifa ambayo bado tunaifanyia mchakato wa ndani, haturuhusiwi kuzitaja. Najua labda swali linalofuatia ungependa nitaje.
Sawa sawa. Sawa sawa. Unadhani kwa nini hakukuwa makampuni mapya ambayo yameingia katika soko la hisa? Je, ni hali ya uchumi?
Sitaki kuhusianisha sana na kwamba ni hali ya uchumi, kwa sababu hali ya uchumi ni nzuri, kwa sababu uchumi wetu unaonekana unakuwa kwa wastani wa kama 7%, ambapo ni moja kati ya mataifa ambayo uchumi unakuwa katika level nzuri tu.
Sawa. Ndiyo.
Kwa hivyo kwamba ni uchumi hapana. Nafikiri ni swala la kampuni zimeleta application pale sokoni tangu mwaka jana. Hizi ninazozisema kwamba tunafanyia mchakato, application zao zilikuja tangu mwaka jana.
Ndiyo.
Kwa hiyo walikuwa na nia ya kuorodheshwa katika soko kuanzia mwaka jana. Lakini wanapokuwa wameleta hizo application, kumbuka huku hizi ni kampuni zinataka kuchukua pesa kutoka kwa jamii. Jamii kuna wale wana elimu kubwa ya mambo, kuna wale ambao wana elimu sio kubwa sana ya haya mambo. Kwa hiyo chombo ambacho kipo kwa ajili ya kusave hizo interest za public ili wasijikute katika matatizo kwa kadri ambavyo tunaweza ni vyombo kama vya kwetu. Kwa hiyo lazima tufanye kazi nzuri kidogo katika hilo eneo. Kwa hiyo katika kufanya kazi hiyo nzuri inabidi tupeleke maoni yetu maeneo gani ambayo wao wanatakiwa yafanyie kazi zaidi, ili tukiona kwamba tumeridhishwa kwamba wamefanyia kazi tuweze kuwaruhusu sasa kupata pesa kutoka kwa wananchi. Na hicho ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika tangu mwaka jana, kwa sababu tumewarudishia wao wanafanyia kazi hiyo michakato. Kuna kampuni karibu 3-4 hivi. Na mwaka huu tunategemea kwamba kama watakuwa wako tayari, na tunafikiri watakuwa wako tayari, angalau mbili kati ya hizo kutokana na judgment yangu, nafikiri zinaweza kuja kuwa tayari sasa kuweza kupata pesa kutoka kwa jamii.
Sawa sawa. Kutoka kwa kampuni ile ya Acacia kuliathiri vipi soko la hisa?
Kama nilivyosema awali, kuondolewa kwa Acacia ni kwamba imepunguza ukubwa wa mtaji wa soko la hisa. Na pia imepunguza kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko letu la ndani. Na athari yake ni kwamba sisi kama DSE ni kwamba kampuni ikiwa imeorodheshwa katika soko huwa tunapata mapato. Kwa sababu na sisi vile vile ni kampuni ambayo imeorodheshwa katika soko la hisa, sisi DSE.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tuna wanahisa wetu ikiwa ni pamoja na serikali ambao wanategemea mapato yanayotokana na kampuni kuorodheshwa katika soko la hisa. Kwa hiyo kampuni ikiondolewa inamaanisha mapato katika soko la hisa yamepungua. Mapato yetu sisi kama income ya soko la hisa yamekuwa yamepungua. Lakini kingine ni kwamba ukubwa wa soko la hisa lenyewe inakuwa imepungua, ambapo hilo ni jambo sasa la kiuchumi kwa ujumla na masoko ya mitaji ya ndani kwa ujumla. Kampuni zikiwa zimepungua, maana yake ni kwamba mtaji pia katika soko la hisa ukubwa wake unakuwa umefanya nini? Umepungua. Kwa hiyo kunakuwa na hiyo Athari hasi. Lakini tunategemea kwamba hizi kampuni zingine ambazo zitaorodheshwa katika soko la hisa zitakuja kufili hiyo gap ambayo imesababishwa na uondokaji wa Acacia. Kwa hiyo hizi nyingine zikiorodheshwa zitatusaidia katika kufili hiyo gap.
Ambapo shughuli yenyewe bado kujiorodhesha bado.
Ndio hii ambayo nimesema mchakato unaendelea.
Mchakato unaendelea.
Naam.
Sawa. Huyu ni Maureen Marwa, yeye ni afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa, tukiangazia mwenendo wa soko la hisa kwa mwaka 2019 na tukifanya tathmini huku tukiangalia kwa mwaka huu 2020 hali itakuwaje. Kwa hali ilivyoanza kwa mwaka huu 2020, unaona tutavuka zaidi kuliko mwaka 2019?
Hapana, hapana. Nafikiri tutafanya vizuri, lakini inaweza isiwe sawa na mwaka 2019. Na zaidi kwenye upande wa ukwasi, kwenye upande wa hisa. Kwenye upande wa hatifungani ninaona kwamba tunaweza tukafanya sawa sawa.
Sawa.
Sawa sawa tu na jinsi ambavyo tumefanya 2019 ambapo ukwasi unaweza kufikia trilioni 1 na zaidi. Lakini kwenye upande wa hisa kufikia bilioni 625, hiyo naona kwamba inaweza kuwa na changamoto, na ni kwa sababu 2019 kulikuwa na biashara moja kubwa ambayo ilifanyika na ikasababisha ukuaji wa namna hiyo, na hizo biashara za namna hiyo hazitokei mara kwa mara.
Mara kwa mara. Sawa, hebu tupumzike kidogo na kisha tutarejea tena na Maureen Marwa, yeye ni afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa hapa nchini, tukifanya tathmini na kuangazia mwenendo wa soko la hisa kwa mwaka 2019. Na asante sana studio. Kama unajiunga nasi hivi sasa mtazamaji, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo ya mubashara kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Bado tunaangazia mwenendo wa soko la hisa kwa mwaka 2019. Nipo na afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa hapa nchini, Maureen Marwa. Tumezungumza mengi sana kuhusiana na mafanikio makubwa walioyapata kuhusiana na soko la hisa kwa mwaka 2019, na kwa hivi sasa tunaendelea naye. Tulikuwa umeanza kuzungumzia changamoto na nikombe radhi kwa hali iliyotokea.
Naam.
Ni changamoto ni zipi?
Okay, nilikuwa nasema kwamba pamoja na mafanikio ambayo tumeyapata ambayo ni mazuri mwaka jana pamoja na miaka, baadhi ya miaka iliyopita, ni mafanikio mazuri na yanaonyesha kwamba tunaendelea tukikua. Lakini vile vile pamoja na mafanikio tunayoyapata changamoto zipo. Na moja kati ya changamoto za kimsingi ni uelewa bado sio mkubwa sana kuhusiana na haya mambo ya masoko ya hisa, mchango wake katika ukuaji wa uchumi au mchango wake katika sekta ya kifedha kwa ujumla. Bado elimu sio nzuri sana kwa wananchi wengi. Kwa sababu ya kutokuwa na elimu nzuri, wakati mwingine inasababisha changamoto nyingine ambayo inafuatia baada ya hapo, ambayo ni changamoto ya kimfumo niseme, pamoja na taasisi ambazo ni za kimsingi katika kukuza masoko ya hisa na nitaielezea zaidi kidogo. Kwa maeneo mengi ambayo masoko ya hisa yanafanya vizuri zaidi na hivyo mchango wake kuwa mkubwa kama ambavyo tulianza kwa kuelezea wakati tunaanza kipindi kwamba ukubwa wa soko la mtaji pamoja na ukuaji wa uchumi, ile ratio inakuwaje?
Ndiyo.
Kwa maeneo ambapo sisi tumesema tuko kwenye asilimia kama 15, yani market capitalization to GDP yetu ni kama asilimia 15, wakati ratio kama nilivyosema ikiwa zaidi ya 50, mnaonekana angalau sasa soko la hisa pamoja na masoko ya mitaji yana mchango mzuri katika ukuaji wa uchumi na sekta ya kifedha kwa ujumla.
Sawa.
Sasa ili kufikia huko, baadhi ya taasisi katika huo mfumo sasa wa unavyotakiwa kufanya kazi ni kwamba kuna taasisi za kimsingi pia ambazo zinatakiwa ziwepo. Kunatakiwa kuwa na soko la hisa kama ambavyo sisi tupo. Kunatakiwa kuwa na madalali wa masoko ya hisa. Kunatakiwa kuwa na washauri mbalimbali wa mambo ya masoko ya hisa. Lakini vile vile kunatakiwa kuwe na taasisi ambazo zinaweza kuziwezesha kampuni kuzifinance kampuni kabla hazijaja katika masoko ya hisa. Kwa sababu sio vizuri pia kwamba kampuni inapokuwa inaanza tu mwanzoni mwanzoni inakuja kupata mtaji kutoka kwa watu na watu kama nchi na watu wengi, kwa maana ya watu aina mbalimbali. Kuna wale ambao wanaamua tu kwamba kwa kuwa nina pesa ziada, ngoja niweke katika hisa bila kuwa na ufahamu mzuri sana.
Sawa sawa.
Na kampuni kama isipokuwa nzuri sana au kama inaanza, huwa sio kampuni inapokuwa inaanza sio lazima sana ianze kwa kutengeneza faida mwanzoni mwanzoni, kwa sababu kuna gharama lazima zitengenezwe Ijiweke sawasawa ili iweze kuscale up na kufikia kwenye kuanza kuwa na faida na kulipa magawio ya hiyo faida kwa wanahisa wake. Lakini unapokuwa ni mtu hivi umepata kipesa chako, unaanza kuwaza either nianzishe duka, ninunue daladala au ninunue bajaji au niwekeze katika kampuni ya hisa. Unapokuwa unafanya mawazo ya namna hiyo, unaweza kuamua ngoja niwekeze katika kampuni ya hisa kwa sababu nimeambiwa kwamba kuna kampuni inafanya IPO, wanauza hisa, ngoja niweke. Na ukitegemea kwamba baada ya hapo siku chache zijazo utaanza kupata magawio. Siku chache zijazo ule mtaji wako utaongezeka kwa sababu bei itaenda ikikua na ikikua na mtaji wako na unaongezeka. Sasa kwa kampuni ambayo ni mpya ndio imeanza, inaweza kuwa na changamoto kufanya hivyo, inaweza kuchukua miaka 3 hadi 5 kabla ya kuanza kutengeneza faida na kulipa magawio.
Sawa sawa.
Sasa taasisi ambazo huwa zipo kwa ajili ya kutoa finance ya namna hiyo ili iweze kuprovide hiyo room ya hii kampuni kukua, zinaitwa venture capital pamoja na private equity, ambazo pia ni moja kati ya taasisi zilizo katika mfumo mzima wa masoko ya mitaji. Na wakati hawa sasa wanataka kujitoa kwenye ile kampuni, ndio mara nyingi huwa wanauza zile hisa kwa jamii na kuiorodhesha katika soko, kwa sababu sasa imefikia level nzuri, inaanza kulipa magawio, inatengeneza faida. Sasa hizo taasisi sisi kama uchumi hatunazo. Na hizi taasisi zinaweza either zikaanzishwa na sekta binafsi au serikali kama ikiona kwamba ni eneo ambalo ni zuri kwa ajili ya sekta ya kifedha kwa ujumla. Usipokuwa na taasisi kama hizo, soko la uchumi, soko la masoko ya hisa kwa ujumla yanakuwa na changamoto ya kimsingi kabisa. Kwa sababu hii ni taasisi inatakiwa, hizi taasisi zinatakiwa kuwepo katika mfumo wa kiujumla. Taasisi zingine ni kwamba pale ambapo wewe sasa umeshanunua hisa, ulinunua katika kampuni ambayo hata inafanya vizuri, lakini kuna wakati unahitaji kuuza ili upate pesa yako, kwa sababu watoto wanahitaji kwenda shule, una mgonjwa na hizi ni asset ulizonazo, unataka kuuza ili upate pesa kwa ajili ya kukidhi haya mahitaji ya kijamii. Unapokuwa unataka kuuza alafu unakutana kwamba hakuna mnunuzi, na wakati una mgonjwa yuko hospitali, wakati una watoto wanahitaji kwenda shule, then utaanza kulaumu kwamba huu uwekezaji katika mambo ya hisa kumbe haikuwa eneo langu, kwa sababu mbona sasa ninasumbuka tena. Katika mazingira kama hayo waga kuna taasisi zinatakiwa ziwepo katika haya masoko ninayoyasema, ambao wanaitwa liquidity providers pamoja na market makers. Katika mfumo wetu sasa hivi sisi hatuna hizo taasisi. Kwa hiyo Bwana Jabri, ukitaka kuuza hisa kama umenunua za kampuni fulani, inabidi ukija pale utegemee tu kwamba kwenda mwingine ambaye vile vile ana interest na hizo hisa. Anaweza asiwepo kwa leo, anaweza asiwepo kwa kesho, anaweza asiwepo hata kwa mwezi mzima anayetaka hizo hisa. Kwa hiyo inakuweka wewe katika hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo taasisi hizi zikiwepo katika mfumo, kuwe na investment bankers, kuwe na liquidity providers, kuwe na market makers, inasababisha soko kukua katika hali ambayo ni nzuri. Taasisi ya tatu ambayo pia inatakiwa iwepo, na hizi ni changamoto narudia za kimsingi kabisa, ni underwriters. Unapokuwa kampuni inataka kufanya hizi tunaita IPO, wanauza hisa kwa mara ya kwanza katika mnada wa awali. Ili hawa wawekezaji hawa ambao sio sophisticated sana, hawa ambao hawayajui haya mambo, mwekezaji tu wa kawaida ambaye ameamua tu baada ya kununua bajaji, ngoja hii milioni 2 yake aiweke kwenye Soko la hisa.
Kwenye soko la hisa.
Anataka ni vizuri zaidi kama kukiwa na assurance kwamba taasisi kubwa kama benki, tuseme benki hizi kubwa kubwa zetu tunazozijua, ikasema kwamba okay, hii kampuni ya kwa mfano mrahisi, ngoja niite kampuni hiyo kwamba ni Azam, inataka kuuza hizi hisa za labda bilioni 50. Wanauzia watu wote, wamefungua kwa ajili ya watu wote kuweza kununua hisa. Lakini mimi benki fulani ninasema hivi, kama mkishindwa, watu wakishindwa kununua hisa zote, mimi nitakuwa tayari kununua zile zingine ambazo zimebaki. Kwa mfano jamii yote ihusike, mapensheni, makampuni ya bima, mimi na wewe tukanunua hisa za bilioni 30. Ile bilioni 20 hii benki inasema kwamba mimi nitazichukua hizo. Kama tukijua kwamba kuna benki ambayo imesema yenyewe iko tayari kufanya hivyo, watu wengi tutasema na nitanunua, kwa sababu kama hao wameiamini hii kampuni namna hii, na mimi nitataka kushiriki. Sasa sisi wanaitwa underwriter hao kwenye hizi mambo ya mifumo ya masoko ya hisa hawapo pia. Kwa hiyo unapokuwa hauna private equity au venture capital fund, unapokuwa hauna investment banks ambao wana provide liquidity pamoja na kutengeneza soko, unapokuwa hauna underwriters katika sekta ya kibenki kwa ajili ya kuwezesha soko la mitaji kukua, then utaona ni kwa nini mchango wa masoko ya hisa katika ukuaji wa uchumi sio mkubwa sana. Lakini kingine sasa nilikuwa nasema swala la awareness.
Ni kwamba labda uelewa sio mzuri sana na sisi tulioko katika Naam.
Kabla hatujakwenda huko, katika hizo changamoto ulizungumzia swala la watu kuwekeza kwenye masoko ya hisa.
Naam.
Kwa namna gani Watanzania wanachangamkia hizi fursa kujitokeza kwa wingi kuchangamkia hizi kuwekeza kwenye masoko ya hisa, kwenye makampuni hayo?
Okay. Kwa sasa hivi kama ambavyo nimesema na hizi nafikiri ni kwa sababu ya hizi changamoto za kimsingi nilizosema ambazo ni za kimfumo pamoja na taasisi ambazo zinatakiwa kuwepo. Ehe. Kutokana na hicho vile vile kumekuwa na struggle ya taasisi ambazo zinaweza kupeleka uelewa. Ehe. Sisi kama soko la hisa tumekuwa tukijitahidi kwa kadri ambavyo tunaweza na bado tuna kazi kubwa ya kufanya katika kutoa elimu, na sio tu elimu kwa ajili ya mtu aweze kununua au hapana, ni pamoja na kwa sababu hivi vyombo nilivyovitaja ni nchi inatakiwa iviweke.
Ndiyo.
Kwa hiyo watunga sera, wanasiasa, waendesha mambo ya serikali, wote hao wanatakiwa kushirikiana, sekta binafsi, sekta isiyo rasmi, wote hao wanatakiwa tushirikiane katika kuwezesha soko la mitaji ili kuweza kusaidia katika ukuaji wa uchumi wetu ambao tunapenda sana ukue.
Ndiyo.
Lakini kama elimu inapokuwa sio nzuri sana kwetu wote sisi ambao tunahusika, then kazi bado ipo. Na kwa hivyo sasa imepelekea watu hawa sasa mmoja mmoja kushiriki katika soko la hisa isiwe kwa kiasi kikubwa sana. Lakini vile vile imepelekea wale ambao ni wajasiriamali na wafanyabiashara, wale wamiliki wa makampuni, vile vile wanapokuwa wanatafuta mitaji kwa ajili ya kukuza biashara zao, ili kutengeneza ajira, ili kuweza kupata mapato ambayo yanaenda kulipa kodi serikalini, wamekuwa hawatumii sana masoko ya hisa na mitaji.
Ndiyo.
Na sio kwamba wana alternative nyingine nyingi, hawana, isipokuwa ni kwamba wanakuwa taratibu. Kwa sababu inabidi wategemee faida wanayotengeneza ndio isaidie katika kukua.
Ndio.
Wategemee mikopo katika benki ambayo riba zake tunajua kwamba zina changamoto ili waweze kukua.
Ndiyo.
Kwa hivyo kwa kuwa kampuni haziji kwa ajili ya kupata mitaji sana, na kwa kuwa hakuna taasisi zile zinazowezesha za kimsingi, na kwa kuwa watu vile vile mmoja mmoja kushiriki anakuwa wakati mwingine na shida, kama aliwekeza akapata shida kidogo, na kampuni nyingine ikija inahitaji, anaanza kuona kwamba kwa kuwa ile sikufanya vizuri na hii ngoja nisishiriki tena.
Na sasa.
Kwa hiyo imepelekea kwamba mpaka sasa hivi katika soko letu wawekezaji ni kama 550,000. Lakini hii ni katika nchi ambayo ina population ya watu kama milioni 55.
Watanzania wote
Kwa hivyo hiyo ni kama 1% tu ya Watanzania ndio unaweza kusema kwamba wamewekeza katika soko la hisa.
soko la hisa. Ni uelewa, shida ni uelewa ama ni hiyo kuogopa ku
Ni yote kama ambavyo nimeyasema katika kujibu hili swala la changamoto. Niko kama nimeenda kiundani sana, lakini ni kwamba hauwezi kupelekea tu kwamba ni uelewa kwamba yule haelewi kwamba ni jinsi gani ashiriki katika soko, lakini nafikiri ni kwamba ili masoko ya mitaji yafanye vizuri, ili yaweze kuflourish na yaweze kuchangia katika ukuaji wa uchumi, kuna vitu vya kimsingi ambavyo ni structural, vya kimfumo vinatakiwa vifanyike, ambavyo mimi nafikiri sisi kama nchi ili tuweze kuifanya sekta ndogo ya mitaji kuchangia katika sekta ya fedha, inatakiwa tuone kwamba baada ya hii miaka 20 yetu ya uzoefu sasa wa kuendesha masoko ya mitaji, ili tuchukue hatua nyingine. Na kwa kuwa serikali kuu inahitaji pesa kwa ajili ya kusaidia ukuaji wa uchumi wetu, na kwa kuwa serikali za mitaa zinahitaji pesa kwa ajili ya kusaidia ukuaji wa uchumi wetu, kwa kuwa sekta binafsi inahitaji pesa kwa ajili ya kusaidia katika ukuaji wetu wa uchumi, na ili tuweze kufikia nchi ambayo tuko katika kipato cha kati, na kama tunataka masoko ya hisa yachangie katika kufinance infrastructure zetu, viwanda vyetu, maeneo mbalimbali ambayo ya baadaye yanapelekea katika kutengeneza ajira na mapato ya makampuni hayo pamoja na serikali, nafikiri tunatakiwa vile vile sasa turudi na kuangalia kwamba katika mfumo huu ni taasisi gani za kimsingi pia zinatakiwa ziwepo ili kusudi masoko ya hisa na mitaji yaweze kufanya vizuri na kuchangia zaidi katika ukuaji wa uchumi wetu
Kipato cha kati. Ndiyo, ndiyo. Ni mifumo gani ambayo unahitaji ambayo ikiwekwa imara inaweza kufanya watu wakachangamkia kununua hisa katika masoko?
katika masoko yetu.
Yeah.
Okay. Kama ambavyo nimesema awali ni kwamba kuna taasisi zile ambazo ni za kimsingi sana, zisipokuwepo kwa vyovyote soko haliwezi kukua kwa level inayotegemewa wala haliwezi kukua vizuri. Ehe, nimesema kwamba kuna taasisi ambazo nimeita venture capital kwa sababu ya kukosa neno zuri la Kiswahili au neno la Kiswahili, lakini ni venture capital. Venture capital ni wale ambayo Ni kampuni za mitaji za kutoa mitaji, lakini ziko tayari kutoa mitaji kwa ajili ya kampuni ambazo ndio startup, zile ambazo ndio zinaanza shughuli, pamoja na SMEs, hizi kampuni ndogo pamoja na za size ya kati. Ehe, na hizo kampuni mara nyingi sio vizuri kuziexpose kwa wawekezaji wale ambao ni wadogo wadogo, kwa sababu hawana elimu ya kutosha, wanaweza kujikuta wamepoteza hela yao au hawana muda wa kusubiri sana. Lakini hizi venture capitalist pamoja na private equity wanaotoa mitaji binafsi wenyewe waga wako wana hiyo kwanza wana sophistication ya hayo ya biashara, wanaweza wakaifanyia tathmini biashara na kuona kwamba niweke pesa hapa na nikiweka ni jinsi gani ambavyo nitajishirikisha na hiyo biashara, ikiwa ni pamoja na kushiriki katika management ya hiyo biashara ili iweze kukua. Na ikishakuwa, wakati mimi nataka kwenda kuwekeza katika kampuni nyingine, hizi hisa zangu hapa, kwa kweli kampuni itakuwa imekua, nitaziuza kwa wananchi sasa, kwa sababu itakuwa imefikia hatua nzuri, wananchi wanaweza kuja sasa. Sasa usipokuwa na hizo taasisi, na nimesema hatuna kwa sasa hivi katika utaratibu wetu wa masoko ya mitaji, hazipo.
Ndiyo.
Ukiwa na hizo zinasaidia sana katika kampuni nyingi kuweza kufikia level ambayo ni nzuri ya kuja katika masoko ya hisa na kupata hela kutoka kwa jamii. Ehe, taasisi nyingine ambayo nimeitaja nimesema kwamba ni underwriters. Kwamba unapokuwa unafanya IPO sasa hivi tuna kampuni 27 zimeorodheshwa pale katika soko. Kati ya hizo 21 ni zile ambazo zilipata mitaji humu ndani kwa maana ya kuuza hisa. Na kati ya hizo kampuni 15 zingine ziliuza na hati fungani, kampuni binafsi hati fungani. Kwa hiyo kampuni jumla ni karibu 36 ambazo zimetumia masoko ya mitaji tangu tuanzishe kuweza kupata pesa zao kwa ajili ya kukuza na kupanua shughuli zao.
Sawa sawa.
Kati ya hizo hakuna hata moja ambayo ilipata underwriter, yule ambaye ana guarantee kwamba kama kusipokuwa na subscription ya kutosha katika uuzaji wa hisa hizi, mimi nitafanya nini? Nitazichukua kama mwekezaji, afu baadaye nitakuja kuziuza huko mbeleni.
Sawa sawa.
Usipokuwa na hao uzuri wao waga wanatoa confidence kwa hawa watu wengine. Ehe, kama nilivyosema, sasa usipokuwa na taasisi kama hiyo utakuwa na changamoto ya ukuaji wa masoko ya hisa na mitaji. Tatu, nikasema kwamba kama katika mfumo usipokuwa na liquidity providers, ukienda hata kwenye soko la karibu tu hapa Nairobi, nitolee mfano hata Nairobi tu hapa, ambapo wao soko lao limekuwa zaidi, limekuwepo miaka 70 sasa hivi, sisi ni miaka 20. Kwa hiyo wenyewe katika structure zao ni kweli wana taasisi zaidi.
Muda wakongwe.
Kwa hizo ukienda pale ni kwamba kuna investment banks. Investment banks zenyewe sio kama stock brokers. Sisi hawa tuna stock brokers, madalali wa soko la hisa. Investment bank ni wakubwa, ni hatua zaidi ya hawa stock brokers.
Ndiyo.
Ni wale ambao vile vile ana balance sheet kubwa ambayo anaweza kusema kwamba kama wewe unataka kuuza hisa zako na hakuna mnunuzi, mimi nitazinunua alafu baadaye nitakuja kuziuza huko mbele ya safari. Wewe si una haraka, unahitaji pesa na unataka kwa ajili ya mahitaji ya kijamii ulionayo na unataka kuuza hisa zako, usisumbuke sana kwa sababu hamna mnunuzi.
Sawa sawa.
Mimi hapa nitafanya nini?
Nitanunua.
Nitazinunua. Sasa unapokuwa hao hauna, kama nilivyosema ni kwamba kwa jamii, especially kwa watu ambao labda ufahamu au uelewa wa mambo ya masoko haya sio mkubwa, lakini vile vile ni watu ana mahitaji pale anapokuwa aliwekeza pesa zake katika hisa, akipata shida anapotaka kuziuza inamchukua muda mrefu sana katika kuziuza. Siku nyingine kama alinunua kwenye hii amepata shida kuuza, inapokuja nyingine anaanza kusema labda hii sio idea nzuri sana, lakini ni kwa sababu katika mfumo hakuna taasisi za kutosha zile ambazo kwa kawaida zinatakiwa zifacilitate biashara kukua.
Yeah, sawa sawa.
Kwa hiyo najua kwamba kama soko tuna uzoefu wa miaka 20 sasa hivi na tuna mafanikio mazuri tu ambayo tumeyapata pamoja na mazingira yote haya kuwa namna hii.
Ndiyo.
Lakini ninachokisema ni kwamba ili tuwezeshe mchango wa soko la hisa au masoko ya mitaji katika ukuaji wa uchumi wetu, kuna baadhi ya taasisi tunatakiwa kuwa nazo katika mfumo wa masoko ya hisa na mitaji.
Ambazo umezitaja. Sasa labda kwa nafasi hii na utueleze sasa umuhimu wa watu kuingia kwenye soko la hisa.
Okay, nashukuru sana.
Kwa sababu takwimu mliotaja ni ndogo sana hizo.
Ni kweli.
Yeah.
Kama nilivyosema ni kama Watanzania 550,000 tu kati ya Watanzania wote tuliopo katika nchi hii ambao tumewekeza katika masoko ya bidhaa ambazo ziko katika masoko ya hisa na mitaji kwa maana ya hisa pamoja na hati fungani.
Ndiyo, takwimu ndogo sana.
Na kama tunavyosema ni kwamba ni Watanzania kiasi kidogo. Sasa faida ya kuwa na soko la hisa pamoja na hiyo opportunities au fursa ambazo zinatokana na kuwepo kwake ni kwamba ngoja nizitaje kwanza kidogo alafu baadaye niende kujibu swali lako. Ni kwamba kwanza inasaidia katika kuwa na vyanzo mbadala vya mitaji katika uchumi kwa maana ya serikali na kwa maana ya sekta binafsi.
Sasa
Soko la hisa likiwepo ni kwamba ni tofauti na lisipokuwepo, kwa sababu hiyo fursa inakuwa haipo ya upatikanaji wa mitaji.
mitaji.
Cha pili ni kwamba inawapa watu pamoja na taasisi mbalimbali katika uchumi husika sehemu ya kuhifadhia pesa zao. Wewe ukiwa na pesa unaweza kuzihifadhi katika benki na unaweza kuzihifadhi katika hisa na unaweza kuzihifadhi katika hati fungani au ukazihifadhi kwa mtindo wa bodaboda.
Kwa hivyo badala ya kuacha tu zikae benki, lazima
Vyovyote ambavyo utataka. Badala ya kuziacha tu zikae katika hizo platform zingine, hii ni kwamba ni platform nyingine ambayo umepewa, fursa nyingine ambayo umepewa ya kutunza rasilimali pesa zako.
ambao fedha, ambapo fedha hizo zitakuwa zina
Baadaye hizo pesa sasa atakayezipata, aidha ni serikali au sekta binafsi, anazipeleka katika kukuza tena nini biashara yake. Biashara yake inatengeneza ajira kwa watu. Na ajira tunaelewa inachomaanisha kwa mtu ukiwa na ajira. Kuna watu wengi ambao wanategemea na ajira yako. Lakini vile vile inasababisha mapato katika serikali, kwa sababu ukiwa na ajira, watu wakiwa na ajira zaidi watalipa kodi kutokana na ajira zao, lakini kampuni pia itatengeneza faida, italipa kodi kwa serikali. Kwa hiyo serikali itapata pesa kwa ajili ya kuendesha shughuli za serikali.
Na huyo aliyowekeza naye ana manufaa, anapata, anaongeza kipato chake.
Huyu ambaye amewekeza pia atakuwa pamoja na kuwa amepata sehemu ya kuwekea rasilimali pesa zake, lakini kwamba hiyo kampuni aliyowekezea inatengeneza faida, ile faida ikitengenezwa, yeye anafanya nini? Anapata share ya ile faida iliyotengenezwa. Vile vile ikipata hasara, hapati hasara yeye, ila hatapewa gawio mpaka pale ambapo faida itatengenezwa atapata gawio.
Ikipata hasara na yeye gawio.
Lakini kwa kuwa uchumi wetu unakuwa vizuri, mara nyingi kampuni ambazo zimeorodheshwa huwa zinalipa magawio kwa sababu bidhaa zinahitajika na shughuli zinafanyika, huduma zinatolewa. Kwa hivyo ni kwamba mara nyingi hizo kampuni huwa zinatengeneza faida nyingi nyingi yazo.
Faida.
Lakini kingine ni kwamba faida iliyopo, bei zinapokuwa zinakuwa za hisa, wewe uliweka kwa mfano hisa za, na nina mifano pale, kuna watu wao wanakuja kuniambia jinsi ambavyo haya mambo yamewasaidia kuwekeza katika soko la hisa. Mtu aliwekeza katika kampuni labda shilingi milioni 2, sasa hivi anataka kuuza, anauza milioni 20. Yaani aliwekeza milioni 2, sasa hivi akiuza anapata milioni 20, ambayo inamsaidia kutatua tatizo kubwa sana alilokuwa nalo.
Anauza mili.
Na baadhi ya mengi ambayo waga wanakuja kushukuru pale, waga ni kusema nilikuwa na mgonjwa nikawa referred kumpeleka India, nilikuwa sina jinsi, lakini nilikuwa kumbe niliwekeza katika hisa, nimeuza sasa hivi nimepata hela ya kutosha, nimeweza kumpeleka mgonjwa wangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida zilizopo. Kingine ni kwamba serikali yetu huwa imetoa mapunguzo ya kodi mbalimbali kwa wawekezaji pamoja na kampuni ambazo zinataka mitaji kwa kutumia masoko ya hisa.
Sawa.
Kwa hiyo kuna kodi kwa mfano hakuna kodi kwa mfano pale ambapo mtaji wako umeongezeka. Ukiwa umenunua kiwanja wewe sasa hivi kwa bei fulani, ukitaka kukiuza, lile ongezeko lile la bei, kuna kodi pale huwa unalipa. Inaitwa capital gain. Vile vile ukinunua hisa ukitaka kuuza, kama zimeongezeka thamani, unatakiwa, kama serikali isingeamua kutoa msamaha, ulitakiwa ulipie hiyo capital gain. Lakini serikali huwa imetoa msamaha kwamba kama unawekeza katika masoko ya hisa usikatwe kodi katika hilo eneo. Kingine ni kwamba lile gawio ambayo kampuni inatengeneza na baadaye inakuja kugawiwa kwa wanahisa, ukiwa umewekeza katika kampuni ambayo haijaorodheshwa, kwa maana ya kampuni binafsi, lile faida inayotengenezwa na wewe ukapata gawio ambayo inaitwa dividend, huwa kuna kodi ya 10% kwenye ile faida ambayo unaipata.
Ndio.
Lakini kwa kampuni ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa, serikali yetu iliamua kwamba ili kuhamasisha Watanzania kushiriki na ili kuleta economic empowerment kwa Watanzania wengi zaidi wanaowekeza katika masoko ya hisa, basi kodi kule ipunguzwe kwa 50%.
Kushiriki.
Kwa hiyo wanalipa 5% tu. Lakini kodi kama levy, stamp duty na hivi zote huwa hazipo katika masoko ya hisa, tofauti na asset zingine ambazo unaweza kuwa umewekeza.
Ndio.
Kwa hiyo hizo ni kati ya faida ambazo yeyote ambaye amewekeza katika soko la hisa au kampuni ambayo imekuja kupata mtaji katika soko la hisa inakuwa inazipata.
Faida. Watu wamekuwa labda na wasiwasi kwamba huenda kampuni inapokuja kupata hasara mtaji wake na fedha, kiasi cha fedha alichokiwekeza pale katika nani soko la hisa katika hiyo kampuni huenda na akapata mtikisiko na yeye.
Kuna uwezekano, na uwezekano unakuwa hivi. Mwanzoni wakati unaniambia kampuni ikipata hasara na huyu naye anapata hasara, nilikwambia sio lazima.
Sio lazima
Isipokuwa tu ni kwamba atakuwa hatapata gawio la faida.
faida gawio sawa.
Lakini kwamba atapata hasara, hapana, atabaki tu katika hali yake ile ya kawaida. Lakini sasa kujibu sasa hivi sasa kama nikitaka kwenda zaidi, nitasema ndio kunaweza kuwa na huo uwezekano, kwa sababu hii kampuni ikitengeneza hasara, Picha inayopelekwa kwa watu kule nje ni kwamba labda haifanyi vizuri, si ndio maana yake? Labda mtu anaweza kusema labda haifanyi vizuri, Ehe, haifanyi vizuri, atatafasiri vyovyote atakavyotafasiri.
Haifanyi vizuri.
Baadaye hizo sentiments za kwamba labda haifanyi vizuri, yawezekana fundamentally sio kwamba haifanyi vizuri, lakini zile psychology tu na sentiments inaweza kuonyesha kama haifanyi vizuri. Mtu anaweza kusema kama bwana hailipi gawio, kwa kuwa imetengeneza hasara, mimi ngoja niuze hisa kwenye hii kampuni, mimi nafikiri hainisaidii.
Hainisaidii.
Sasa huyu akitaka kuuza na baadaye mwingine naye anaona kwa hiyo kumbe watu wanauza hisa za hii kampuni, ngoja na mimi nifanye nini? Niuze za kwangu. Na yule naye aseme kwamba na mimi inaonekana kuna pressure ya uuzaji, ngoja na mimi Niuze.
Niuze.
Bei zitaanza kufanya nini?
Kushuka.
Kushuka. Sababu hiyo sasa ndio masoko yanavyofanya, ni swala la demand na supply.
Supply.
Supply ikiwa kubwa sana, watu wanaotaka kuuza wakiwa wengi kuliko wanaotaka kununua, bei zinafanya nini?
Zinashuka.
Zinashuka. Kwa hiyo utajikuta kwamba wewe ambaye hata ukuuza, hao waliouza wamesababisha mtaji wako umepungua, kwa sababu ukitaka sasa kufanyia valuation, ukitaka kutathminisha, kama labda hisa moja ilikuwa shilingi 1000, alafu watu wameuzauza mpaka wamekuwa tayari hata kuuza kwa shilingi 800. Sasa ukitaka kutathminisha mtaji wako utautathminisha kwa shilingi 800, kwa sababu ukitaka kwenda kuuza leo sokoni za hisa zako, hata kama utaki, lakini ukiassume kwamba unataka kwenda, utauza kwa shilingi 800, utauza kwa ile 1000 ambayo. Kwa hiyo hapo unaweza kuwa kweli umepata hasara. Lakini ndivyo mambo ya masoko yanavyokwenda.
Sasa afisa mtendaji mkuu Bwana Marwa, mtu akitaka kuingia katika masoko ya hisa, kwa mfano mimi nikitaka kuingia na kuna utaratibu gani ambao unatumika?
Okay, utaratibu ni
na ushauri mnaweza mkatoa?
Tukatoa. Utaratibu huwa ni mwepesi tu wa jinsi ya kushiriki katika soko. Cha kwanza ni kwamba inabidi ufungue kama unavyoenda benki kufungua akaunti ya benki. Ukitaka kuwekeza katika soko la hisa lazima ufungue akaunti ya uwekezaji. Kwa hiyo ukienda kwa dalali wa soko la hisa yeyote yule, na kuna madalali karibu 15, kampuni 15 ambazo ni madalali wa soko la hisa mpaka sasa hivi. Ukienda kwa yeyote kati yao ofisini kwake tu pale, kwa sababu tumewaunganisha na mfumo wetu wa kikompyuta kwa njia ya electronic, ni kwamba ukienda tu pale anaingia tu kwenye kompyuta yake anakufungulia account kwa na hiyo account inakuwa imefunguliwa katika soko la hisa, kwenye zile system za soko la hisa.
Sawa.
Baada ya hapo utaanza kuwekeza. Yani ni hicho tu. Ni hicho tu, yani hamna zaidi ya hivyo.
Hamna zaidi.
Atachukua tu zile information za kawaida. Ukienda kufungua account bank kuna yale mambo wanaita KYC.
Ndiyo.
Watataka kukujua zaidi chanzo chako
cha mapato, na unataka kutakatisha fedha.
kutokana Kutokana na zile taratibu za kawaida ambazo zimewekwa na FIU, wale Financial Intelligence Unit, kwamba lazima tuhakikishe pia pesa ambazo ni haramu haziingii katika taratibu zetu. Kwa hivyo ukienda pale watachukua information za kuhakikisha kwamba wamefanya KYC yao vizuri, watakufungulia account pale pale muda huo huo. Na kama wamejiridhisha kwamba wametiki zote zile kwamba huna matatizo. Baada ya hapo watakwambia sasa deposit pesa kutokana na hisa unazotaka kununua, na baadaye tupe muda mchache, sisi tutakuwezesha kupata hizo hisa. Na baadaye wakishakwambia hivyo wanakupa statement yako ya kuonyesha kwamba au receipt ile ya kuonyesha kwamba tunaita depository receipt, kuonyesha kwamba umeshanunuliwa hisa zako na ni hisa kiasi kadhaa kwa thamani ya pesa ambayo ulikuwa umeiweka.
mwenendo wa Na mwenyewe unakuwa umeshafanya utafiti wa kutosha kuhusiana na makampuni ambayo yanafanya masoko vizuri, ama wenyewe wanakupa ushauri kabla hujaingiza?
Madalali wa soko la hisa, moja kati ya vigezo vya leseni wanazopewa na mamlaka ya masoko ya hisa na mitaji ni kwamba huwa wamewafundisha wale staff wafanyakazi wao na wamekuwa certified. Na hivyo ndio wanapewa leseni. Moja kati ya vigezo hivyo ni kwamba inabidi wawe na uwezo wa kutoa ushauri kwa hawa ambao ni wawekezaji wanaotaka kuwekeza katika hisa pamoja na hati fungani. Kwa hivyo vile vile inashauriwa ni vizuri kabla ya kuwekeza katika masoko ya hisa na mitaji, kwa sababu ile sio bahati nasibu. Unajua wakati mwingine watu wanachukulia kwamba Wakiona kwenye TV hivi, mtu akiona kwenye TV haya ma TV makubwa makubwa, wale watu wamevaa makoti, wana kompyuta zao hivi, unaona bei zinaenda hivi, mtu anaona kwamba labda hii ni sawa na betting, kwamba ni game ya betting.
kama ni pata potea hivi.
Dealers na brokers wanaweza wakafanya hivyo kwa sababu ndio biashara yao na wao, lakini kwa wewe mwekezaji, wewe sio trader kwamba unataka kununua hapa uuze pale na sio biashara yako. Wewe ni kwamba unataka kuwekeza kwa sababu za kimsingi za kiuwekezaji. Kwa hivyo ni vizuri ukapata ushauri wa kutosha.
We mwenyewe kwa njia mbalimbali. Huyo dalali wa soko la hisa anaweza kukupa ushauri, lakini ukatoka pale ukaenda kwa dalali mwingine naye ukamsikiliza, ukatoka pale ukamuuliza rafiki yako ambaye naye amewekeza pale. Vile vile hizi kampuni kwa kuwa zinaitwa public listed company, ni kampuni za umma hizi, unatakiwa kwenda kwenye moja ya hizo kampuni na kutaka kuongea na management ili uweze kujua vizuri zaidi, na wengi wanatoa hiyo platform kwamba biashara yenu mnayoifanya ikoje, mnafanyaje, kwa sababu nataka kuwekeza katika hii kampuni, hebu nielezee vizuri.
Ikoje? Ndiyo.
Kwa mfano mimi sio mtaalamu wa mambo ya benki, lakini nataka kuwekeza katika benki yako, hebu niambieni vizuri hivi biashara ya benki hivyo.
Mwenendo, sawa sawa sawa.
Na source telecom vile vile unataka kuwekeza kwenye telecom, wewe sio mtaalamu wa telecom, lakini una interest kwa sababu unaona kwamba sekta ya telecommunication inafanya nini?
Inafanya vizuri.
Inafanya vizuri, lakini unataka ujue zaidi competition ikoje, soko likoje kwenda mbele, taratibu za kinchi zikoje kuhusiana na regulation za sekta yenu, je, zinazuia au zinawezesha biashara hii kukua? Hizo basic information ambazo kwa kawaida hata ukitaka kufanya biashara nyingine ni vizuri ufanye utafiti kidogo ili ujiridhishe. Baadaye ukishaweka mambo yakija kuwa mabaya utajua kwamba labda yalikuwa mabaya lakini nilikuwa nimejiridhisha.
Na unapata taarifa kwa muda gani wa mwenendo wa kampuni kwamba umewekeza hapo?
Ambayo utakuwa labda umewekeza. Hizo kampuni kwa taratibu zetu pale tunataka kwamba kila baada ya miezi 6 watoe taarifa, na hizo taarifa wazitoe kwa umma. Watatuletea sisi pale, lakini vile vile masharti ni kwamba wazitoe kwa umma kwa kupitia vyombo vya habari vile ambavyo vinafikika maeneo mengi zaidi. Kwa hiyo kwa kampuni yote ambayo imeorodheshwa katika soko la hisa, kila baada ya miezi 6 waga wanatoa taarifa za mwenendo wa shughuli zao.
Sawa. Afisa mtendaji mkuu, ukiwa muda unatukimbia kimbia, tukiangazia mwenendo wa soko la hisa kwa mwaka 2019 na kuangazia kwa namna gani watu wanaweza wakashiriki katika kuwekeza kwenye masoko ya hisa. Tukijilinganisha sisi Tanzania na nchi hizi za Afrika Mashariki, tuko katika nafasi gani?
Okay. Ni gumu kidogo. Ni sawa, lakini ngoja nijaribu. Tukijilinganisha, tuanzie kwanza kwa zile nilipo wakati nataja mafanikio, nilisema kwamba kwa mwaka huu 2019 tumeweza kuingia katika shirikisho la masoko ya hisa duniani, lakini vile vile nikasema kwamba tumepata classification ya frontier market status na chombo kimoja kikubwa cha kidunia ambacho kiko Marekani pamoja na Uingereza kinaitwa FTSE Russell. Hizo ni katika level sasa hizi za region, katika ile eneo letu. Soko pekee ambalo vile vile limefikia hiyo hatua ni Nairobi. Na kumbuka nimekuambia Nairobi Securities Exchange wamekuwepo tangu mwaka 1954. Sisi tumeanza 1998. Kwa hivyo wana miaka karibu 70 ya uwepo wao, sisi tuna miaka 20 tu hivi.
Wana miaka 70. Si 20, sawa sawa.
Lakini kwamba na sisi tuko level sawa na wao katika recognition za kidunia na hawa wengine nchi zilizobaki inamaanisha ni kwamba hawajafikia hiyo hatua. Wana masoko na wao kama sisi, lakini masoko yao hajafikia vigezo vya kufikia level hizo.
Sawa sawa.
Lakini hata ukienda kwenye ukanda wa Sub-Saharan Africa, ni nchi tano ambazo, kumbuka tuna nchi karibu 30 huku chini, lakini ni nchi tano tu ambazo zimefikia hiyo hatua vile vile. Na kati ya hizo nchi tano Tanzania pia tumo. Kwa sababu zingine ni Afrika Kusini, Mauritius, Botswana, Nairobi pamoja na sisi.
Sawa.
Hizi wengine wote waliobaki ni kwamba hawajafikia hizi hatua ambazo nimesema kwamba sisi tumezifikia. Kwa hivyo kwa utaratibu wote tukijilinganisha katika ukanda ni kwamba tumefanya vizuri, na katika Afrika yote kwa ujumla masoko ambayo ni members wa World Federation of Exchanges, Afrika ina masoko 30 ya mitaji sasa hivi.
Sawa.
Kati ya hizi nchi 54 kuna masoko 30 ya mitaji. Lakini masoko ambayo yamekidhi vigezo vya kuwa member wa World Federation of Exchanges, shirikisho la kidunia la masoko ya mitaji, ni nchi 8. Kati ya hizo nchi 30 zenye masoko ni masoko 8 tu, na kati ya hayo masoko Tanzania imo. Masoko katika hizi nchi 54 zenye masoko 30 katika Afrika ambazo wamepata classification ya kuwa either kwenye frontier market status au emerging market status ni nchi 8, na kati ya hizo Tanzania ipo.
Ipo.
Kwa hivyo unaweza kusema kwamba katika ukanda tunajitahidi.
Kwa hiyo tunafanya vizuri.
Ila sasa nije pale ambapo nafikiri kwamba tunahitaji kufanya zaidi. Tunahitaji kufanya zaidi kwa sababu kwa mfano ukiangalia tuna kampuni 27 tu ambazo zimeorodheshwa. Nairobi pale wana kampuni 70 ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa. Ukubwa kwa mfano wa soko la hatifungani letu, nimesema ukubwa wa soko letu ni kama trilioni 17 kama nilivyosema awali. Kati ya uchumi wa trilioni zaidi ya 130, bado mchango wa soko la hisa kwenye ukuaji wa uchumi ni mdogo.
Kwa wenzetu wa Nairobi iko karibu asilimia 30, sisi tuko asilimia 15.
Sawa.
Wao ni karibu asilimia 30. Tukienda kwenye ukwasi ambao nimesema tunafanya vizuri sana, lakini ukwasi wetu ukilinganisha na ukubwa wa mtaji, kwa mfano nimesema mwaka jana tulifanya biashara ya bilioni 625. Lakini ukubwa wa mtaji wa soko ni trilioni 16, 17, si ndio? Sasa bilioni 600 na trilioni 17, hiyo ni chini ya asilimia 5. Unaona? Ukichukua ukwasi na ukubwa wa soko ambacho ni kigezo vile vile cha kuonyesha ni jinsi gani soko liko vibrant. Asilimia 5, yani mtu yote ataona kwamba bado mko chini. Kwa hiyo katika maeneo kama hayo, lakini vile vile wingi wa wawekezaji katika soko ile wanaita investor base bado ni kidogo, 550,000 bado ni kidogo.
Bado kidogo sana.
Sasa nini ambacho tunaweza kufanya ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavifanya katika soko. Ni vizuri tuko hapa tunaongea kwa sababu najua watazamaji wengi sana wanapata hii elimu.
Ndiyo, Ndiyo.
Na ndio njia ambayo tunafanya kupeleka elimu kwa umma. Ili baada ya hapa wakisikiliza hivi kuna mmoja au wawili watatake interest haya mambo na baadaye watafuatilia, watachukua hatua. Namna hii tunaendelea kukua. Lakini kingine ni kwamba katika mifumo yetu tunategemea kutokana na maendeleo ya teknolojia tuweze vile vile kuwawezesha Watanzania hata walioko kule mbali ambao hawawezi kuwafikia wa madalali walioko hapa Dar es Salaam waweze vile vile kushiriki katika soko kwa maana ya uwekezaji kwa njia ya simu za viganjani hizi hata wakiwa kule, kama ambavyo tunafanya hizi transactions zingine kwenye simu.
Kwenye simu.
Vile vile tunaweza tukawezesha Watanzania kwamba nimemsikiliza Bwana Marwa pale anaongea, niko hapa sebuleni sasa hivi nimekaa, nataka kununua hisa, niko kijijini kwetu kule Butiama, na mimi ngoja ninunue sasa hisa hapa. Sasa nikianza kuwaza nanunuaje, naanza kusema haya, kuna huyu bwana amesema madalali wa soko. Madalali wa soko wako wapi? Wote wako Dar es Salaam. Sasa nianze tena kutafuta jinsi ya kupiga simu hata siwajui. Lakini kama tungekuwa tumewezesha, angekuwa amekaa tu pale anasema kama ambavyo nanunua luku, ngoja sasa hivi ninunue hisa.
Sasa mnataka kwenda huko kwenye teknolojia hiyo.
Huko ndiko tunakokwenda na ninategemea kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumemaliza hiyo hatua.
Oh, wow. Habari nzuri hizo, njema. Sasa wakati tunamalizia malizia, ushauri gani unatoa kwa watunga sera, makampuni binafsi na hawa ambao wanatufuatilia hivi sasa?
Okay, nafikiri nchi yetu tuna fursa nyingi sana katika maeneo mengi sana. Na vile vile nchi yetu bado ni changa, inahitaji kukua. Tuna uwezo wa kuwa taifa lenye kipato cha kati kwa kipindi cha muda mfupi kama tukiamua. Lakini ili sasa tufikie, na nafikiri kama nchi kuna indication zote za kutosha kwamba tunaamua kufanya hivyo. Lakini sasa kama nilivyosema, uchumi unakuwa financed. Kuna upande wa kufinance kwa kodi, kuna upande wa kukopa, kuna upande wa kuuza hisa. Kwenye upande wa kodi tunafanya vizuri sana, especially kwa miaka ya hivi karibuni. Kwenye upande wa ukopaji nafikiri serikali inafanya vizuri, especially kukopa kwa ndani ambayo inapelekea kukuza vile vile masoko ya mitaji, inafanya vizuri. Bado serikali za mitaa nafikiri vile vile zina opportunity ya kukopa vile vile kwa kutumia kitu kinaitwa municipal bond. Serikali kuu inakopa kwa kuissue treasury bond. Serikali za mitaa zinaweza kuissue municipal bond katika kufinance miradi yao ya kimkakati au miradi yao ya infrastructure iliyoko kule kwao. Kama wakiwa financial status zao ziko healthy na wanakubalika. Lakini vile vile sekta binafsi bado sana inaweza ikatumia masoko ya hisa katika kupata mitaji kwa ajili ya kupanua na kukuza shughuli zao. Wanatakiwa tu kuwe na kwamba tutengeneze kacha au tabia ya kushirikiana. Kampuni inaweza kuwa ni yangu, lakini sio kwa kuwa ni yangu sio lazima iwe ndogo. Kama nikimshirikisha Jabri, nikimshirikisha Marwa na mwingine tukapata mtaji mkubwa, hii kampuni ikawa kubwa. Keki ikiwa kubwa, kila mmoja atapata kipande chake. Sio lazima kwamba kwa kuwa hii ni kampuni ya hii familia lazima tuwe tu hii familia, kwa sababu
Kwa
uchumi na mambo ya fedha yana dictate tofauti na hivyo. Kwa hiyo inaweza ikafikiriwa kwa utaratibu tofauti. Nafikiri kwa ushauri wangu ni kwamba kama nchi na kama tunataka kukua, kupata maeneo zaidi ya kutunzia pesa zetu, biashara kupata mitaji, kuna sources zingine ambazo tunaweza tukazifanya zikawa vyanzo vizuri tu kwa ajili ya kusaidia ukuaji wa uchumi wetu.
Sawa sawa. Na watunga sera tumewacha nyuma. Umezungumza wananchi na makampuni binafsi.
Watunga sera, nirudie lile swala nililosema la kimfumo na taasisi zile za kimsingi.
Basi ushasema.
Kunaweza kuwa na, tunaweza tukasema kwamba labda ni swala la sekta binafsi zaidi, lakini nimeona nchi nyingi ambazo vile vile hizi taasisi nilizozitaja, venture capital, private equity, underwriters, investment bank. Kuna wakati ambapo serikali inasema kwamba sekta binafsi inatuchelewesha, lakini tunajua kwamba tunahitaji kufinance uchumi wetu.
Sekta binafsi itatukuta wakati tunaendelea. Kwa hiyo sisi kama serikali ni kwamba haya ni maeneo ambayo tunaona kwamba ni ya kimsingi ili kusudi iwezeshe ile ecosystem ya capital market ifanye vizuri. Hizi taasisi lazima ziwepo, na sisi kama serikali ngoja tufanye hivyo, na serikali waga kuna wakati inaamua tu ngoja sisi tufanye, alafu sekta binafsi itafuatia kwa sababu sisi tuna work for the public good.
Sawa sawa.
Nafikiri watunga sera na wanasiasa wanaweza wakaamua kufanya hivyo.
Sawa sawa. Nakushukuru sana Bwana Marwa. Maureen Marwa huyo ni afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa akihitimisha hivyo. Nilikuwa naye hapa takriban lisali zima tukizungumzia mwenendo wa soko la hisa kwa mwaka 2019, na ametoa ushauri kwa sekta binafsi, wananchi pamoja na watunga sera, na akisisitiza kwa takwimu zilizoko hivi sasa ni ndogo sana ukilinganisha na mataifa mengine ambayo yanatuzunguka sie. Kwa hivyo wananchi wajitokeze kuchangamkia fursa hizo ili kuendelea kukuza mapato yao. Nakushukuru sana Bwana Marwa.
Nashukuru pia.
Wakati mwingine tutaitana kufanya tathmini hata miezi 6 kuangazia makampuni gani yameingia, makampuni gani
yametoka. Lakini vile vile tunapata fursa ya kuelimisha jamii kwa sababu kama tulivyosema ile eneo letu bado uelewa bado sio mkubwa.
Takwimu ndogo sana.
Kwa hiyo kwa kweli vyombo vya habari na Azam kwa kibinafsi ni washukuru sana kwa fursa ambayo mnaitoa ili kusudi sisi ambao tunafanyia kazi maeneo haya ambayo elimu bado sio kubwa sana tuweze kuelimisha jamii kwa sababu mnafikika maeneo mengi.
Ni sawa sawa.
Naam.
Na hasa unajua vijijini kule wapo wakulima ambao wanauza mazao yao na wanapata fedha nyingi.
Naam.
Sasa fursa kama hizi wakiwa wanazielewa, wanaweza wakakuza mitaji yao kwa kiasi kikubwa. Nakushukuru sana.
Nashukuru sana pia.
Nakushukuru naye mtazamaji kwa kuwa nami tangu saa 12 tulipofungua matangazo yetu mpaka hivi sasa ambapo tunahitimisha. Lakini tu mwisho wa kipindi hiki ni maandalizi ya kipindi kinachokuja. Hebu nipumzike kwanza, alafu kisha nitamalizie.